Hayo ndio maoni yako bwana.
Mimi maoni yangu Zahera aondoke tu.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!
Naitwa Abdalla Chawa, ni mwanachama wa Yanga Africans.
E bwana, tumeona watu wengi sana wanamtupia lawama kocha kwamba kocha bwana anafanya usajili ambao hauna viwango kabisa, ndio maana Yanga sasa hivi inashuka, inafungwa mara kwa mara, inafungwa nyumbani, inafungwa ugenini huko. Labda wewe kama shabiki kindakindaki kabisa wa timu hii ya Yanga ulikuwa na maoni yapi?
Kwa upande wa maoni yangu kuhusiana na gemu ya jana, hususan mashabiki wengi tulitarajia matokeo kama yale, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanaingia mtego wa wenzetu Simba. Simba wanatushawishi tuone kama kocha hafai. Mimi kwa upande wangu kama shabiki na mwanachama wa Yanga sioni bado tatizo la Zahera. Zahera bado naamini ni kocha mzuri, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita aliikutaje timu, lakini tumemaliza katika nafasi ya pili, na mengi tu alivumilia. Timu ilikuwa na ukata, aliweza kuhamasisha wachezaji na wakacheza vizuri. Tumeingia katika usajili, kweli uongozi ulimpa majukumu ya kusajili timu na akawapendekeza wachezaji wake. Tukumbuke sisi mashabiki wa Yanga tuwe na kumbukumbu katika sports. Amemleta mtu kama Juma Balinya. Tuangalie Juma Balinya alikuwa nani kule Uganda. Amemaliza msimu akiwa nadhani kama mfungaji mzuri tu kule Uganda. Amemleta hapa, ameshindwa kuperform vizuri, lakini ni mambo ya kimpira tunaona hata duniani huko. Mchezaji kama Lukaku alichukuliwa pale Man U akaona kana hafai, lakini leo ametoka Man U, yupo timu nyingine kule anashinda. Kwa hiyo uwezo wa timu, formation ya timu, na ligi ndio kwanza imeanza. Tuna mechi 4 tu. Bado hatujafikia kipindi cha kuwalaumu wachezaji, kumlaumu kocha. Timu ndio kwanza ameianza na imani hata first 11 ya timu za ile bado hajaipata. Lakini mimi na imani Yanga itakuwa vizuri, itasimama. Tusiingie katika mtego wa watani zetu Simba. Tukiingia mitandaoni kina Manara wanaongea mengi, lakini Zahiri bado ni kocha mzuri. Tuipe imani timu yetu, tumsapoti. Mashindano tulioingia ni makubwa kulingana na timu yetu kiukweli. Simba tu tukumbuke ana kikosi kizuri tu. Aliingia kwenye mashindano yale akala 5, akala 5, akala 4. Sasa sisi tushangae kula 3 kulingana na timu yetu. Tumpe muda kocha na imani timu itakuwa vizuri. Tukumbuke Chirwa alikuja hapa mpaka kati ya msimu Chirwa hakuna kitu. Lakini baadaye Chirwa alifanya makubwa sana. Watu wote mashabiki wa Yanga tukamkubali. Basi tuipe muda timu yetu, tusiingie katika mizozo, tumpe muda kocha, tushirikiane naye, hatimaye timu yetu itakuwa mzuri.
Tumeona mashabiki wengi sana wanasema bwana kocha ndio anafanya makosa. Labda tukimfukuza kocha ndio mambo yanaweza akawa safi kabisa ndani ya timu ya Yanga. Labda wewe una lipi la kuzungumza, tumfukuze kocha au tumwache kocha aendelee kupambana na kikosi hiki cha Yanga, labda mwisho wa siku kinaweza kikabadilika?
Mimi bwana, kwa hilo siliafiki. Ukisema eti umtimue Zahiri sasa hivi ulete kocha mwingine, mimi siliafiki kiukweli kabisa. Kama shabiki wa Yanga, kama mwanachama wa Yanga, bado sijaona tatizo kama eti ni kocha, kwa sababu kocha hachezi. Kinachoangaliwa sana pale sasa hivi viwango vya wachezaji. Huyo huyo Zahera tukumbuke ndio aliyomsajili Makame, huyo huyo Zahera ndio aliyomsajili huyu Moro, huyo huyo Zahera ndio amemsajili huyu Shikalo, sasa Balama Mapinduzi. Sasa hatuoni viwango vya hao wachezaji. Tatizo la Yanga ni forward zetu bado hazipo katika mstari, bado hazijaanza kufunga. Lakini tusisahau na wazuri nao alitusajilia. Tuangalie kwenye dirisha dogo, tufanye mabadiliko, tulete goalman pale, na imani Yanga ikipata goalman mzuri aliosimama juu kwa mfumo wa mwalimu, Yanga itafanya vizuri tu.
Labda wewe kama shabiki kindakindaki kabisa una lipi la kumwambia Haji Manara ambaye muda mwingi amekuwa akiidharau timu ya Yanga na waita kwasu kwasu?
Manara ndio kazi yake, usemaji wa Simba, na huu ndio utani. Manara ndio kazi yake, wala asitutoe kwenye mstari, na hichi ndio anachokitaka. Anaongea mengi ili mashabiki atutoe kwenye mstari, tuvurugane. Lakini Yanga bado ipo imara na Yanga itaendelea kuwa vizuri. Simba wenyewe walikula 5, tukumbuke, wakala 5 tena, wakala 4.
Lakini hawakuama na timu yao, hatimaye leo imesimama. Na sisi Yanga tusimame tu, Manara ndo kazi yake, tumpuuze tu.
Kwa jina naitwa Badru Masudi, hapa natokea Mtoni Mtongani kwa Kindande. Kwa kweli mechi ya jana ndo kama hivyo tena, japo kwa tumefungwa lakini tumecheza vizuri.
Bwana, tumeona watu wengi sana wanamtupia lawama kocha kwamba kocha bwana anafanya usajili ambao hauna viwango kabisa, ndio maana Yanga sasa hivi inashuka, inafungwa mara kwa mara, inafungwa nyumbani, inafungwa ugenini huko. Labda wewe kama shabiki kindakindaki kabisa wa timu hii ya Yanga ulikuwa na maoni yapi?
Kawaida binadamu hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mungu pekee yetu. Kwa hiyo yote hayo ni cabinet ya klabu, labda tuizungumzie klabu yenyewe kama klabu inasemaje kuhusiana na kocha. Lakini kwa mimi kama mimi naona kocha mapungufu yake sio makubwa sana, japokuwa mapungufu anao, kawaida binadamu mapungufu anao, lakini kocha kama kocha ni sababu pia naye ya kutupotezea ushindi kidogo. Ndio hivyo tena, tutafanyaje tena? Na kawaida tena ndio hapa tushafungwa tena kwetu tena tumeenda tunapigwa tatu tena, tutafanyaje sasa? Tushafungwa hapa tena, lakini ndio hivyo tu, ndio kawaida ya mchezo tu, asokubali kushindwa sio mshindani. Matokeo ndio kama hayo tena, tutapokea tu hivyo hivyo, hata kama tumefungwa tu, tumefungwa hatujafungwa, lakini ndio hivyo tushapokea tu tena.
Tumeona mashabiki wengi sana wanasema bwana kocha ndo anafanya makosa. Labda tukimfukuza kocha ndio mambo yanaweza yakawa safi kabisa ndani ya timu ya Yanga. Labda wewe una lipi la kuzungumza, tumfukuze kocha au tumwache kocha aendelee kupambana na kikosi hiki cha Yanga, labda mwisho wa siku kinaweza kikabadilika?
Kiukweli kwa kumfukuza kocha mimi siafiki swala hilo, kwa sababu timu yenyewe mpaka sasa hivi haina mashirikiano mazuri sana, afu si unaona wachezaji wenyewe wote wa kigeni pale. Kwa hiyo tumpe kocha fursa kidogo ili aendelee kuwa na timu, ndio tutamjua vizuri zaidi, kwa sababu timu yenyewe wote wachezaji wote wageni pale. Isitoshe tukimfukuza kocha sasa hivi, kocha atakayekuja yoyote itakuwa hana falsafa nzuri na Yanga.
Hayo ndio maoni yako bwana.
Mimi maoni yangu Zahera aondoke tu. Kwa sababu ukipita kocha mwingine anakuja falsafa nyingine. Tulipofikia pale anaweza akatupa labda tukaruka hata hatua moja kwenda mbele. Kwa sababu tulipofikia ndio pale. Hivi nakuja sasa hivi ligi kuu hapa uangalie. Hawa timu ndogo zitatusumbua sana sasa hivi. Kwa sababu Yanga imeshakuwa ya kawaida. Washe, Yanga imekuwa ya kawaida. Ndio maana timu pinzani ndio wasiogopi Yanga. Hamna mtu mwenye kashikashi mbele kule.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!